Bado sijabahatika kupata taarifa zake, lakini najua atakuwa ananitafuta kama dhahabu iliyopotelea kwenye mchanga.
Clara. Clara.
Nini bwana?
Kwa nini unanijibu hivyo? Kila siku nakufundisha. Mtoto mzuri lazima awe na tabia mzuri. Lazima awe mtiifu kwa wazazi wake. Sasa kwa nini unielewi?
Kwanza kabisa Ana hajaenda peke yake, alienda na mume wake. Pili, tufanye sawa. Ana yeye ndo kakosea, ndo mwenye makosa kutokukupa taarifa wewe. Wewe hauna makosa kuondoka Ana kumwacha peke yake, hali yako unaijua hali alionayo. Ana, hem, twende ndani. Naona shetani anataka kujiinua hapa bado mapema kabisa. Twende ndani jamani.
Kwanza kamchukua binti yetu, kaishi naye, sisi hatujui. Hajatosheka bado, kampa mimba. Anamchukua tena anampeleka hospitali, hatuna taarifa zozote. Nini maana yake? Ina maana anatudharau kiasi gani huyu kijana?
Mimi sio kwamba sikuwapa taarifa. Hapana. Lakini wao hawakutaka kushiriki katika hili. Na kama wangetaka kushiriki, wangekuwepo na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Labda mimi nikukumbushe, huenda mwenzangu umesahau. Hivi shangazi yako pamoja na huyo mwanae Rebeka walikuja kwenye hii nyumba kufanya nini?
Kila siku nazidi kuwa mzuri malaika wangu. Ama kweli pesa sabuni ya roho. Cheki unavyotakata. Kama hujazaa vile.
Toka hapo. Unajua mimi sipendi mauongo yako.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza.
Sasa nimekuelewa vizuri. Unajua Ana anahisi amemaliza. Yaani tafsiri yake katika kichwa chake anahisi amemaliza kila kitu. Katika hiki kindoa chake mshenzi ndio kinampa mikwala. Anajiona katimia, lakini anajisahau kwamba ipo siku atarudi kwenye kiganja changu. Na ninahakikisha Rebeka, Ana anarudi kijijini ninapoishi mimi shangazi yake.
Tutafanyaje mama? Na mshajifungua tayari. Yaani hapo mpango wetu ushafeli. Hakuna kinachofanyika tena. Huwezi kumtoa hapa.
Nakwambia Ana hapa anatoka. Labda sio mimi Zainabu Jumbe.
Sababu ya kumpeleka kijijini ilikuwa ni kujifungua. Sasa ashajifungua. Haya, utafanyaje mama?
Nina mpango. Na kama huu mpango wangu hautofanikiwa, tunamuiba mtoto.
Mtoto?
Ndiyo, tunamuiba mtoto. Shughuli imeisha. Sijawahi kufeli kwenye jambo langu hata siku hii. Niamini mimi. Yeye akiujua huu, mimi naujua huu. Hata kushindana mimi okay? Ataweza? We, nimeruka mabonde na milima. Nimeanza kuliona jua kabla ya Kevi. Kevi hawezi kushindana na mimi.
Habari za siku? Ah, nzuri kidogo. Ndiyo sweet unaongea naye. Da. Ndugu yangu ni story ndefu sana.
Nilipatwa na changamoto kidogo ambayo imenifanya mpaka nimeporomoka kabisa. Ndiyo, sijakutafuta muda mrefu, lakini nilipatwa na shida ndugu yangu. Yaani imenifanya nimeuza kila kitu cha kwangu. Nimebakia mweupe kama unavyoniona. Nahisi tukikutana tutaongea zaidi. Nilikaa kituoni kwa muda mrefu kidogo. Niliuza kila kitu, kila kitu. Eh? Asante. Asante sana ndugu yangu. Ndio changamoto za maisha. Sasa nilikuwa na shida. Naomba unisaidie. Yaani kwa sasa nahitaji tena kuajiriwa. Ikiwezekana hata pale nilipokuwa nafanya kazi zamani. Nikipata nafasi tu mimi naweza nikafanya kazi. Najua niliondoka kwa ubaya, lakini naweza nikafanya vizuri zaidi. Sawa, basi naomba unitumie namba zake nizungumze naye. Asante.
Na kiakiba kidogo ambacho nilikuwa nawekeza kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa nimeona nikudokezee kwa sababu we ni mpenzi wangu. Unaweza ukanishauri nikafanya biashara gani ambayo unajua itanilipa vizuri?
Biashara. Ziko biashara nyingi. Ulikuwa na idea kufanya biashara gani?
Bado natafuta tafuta, lakini sijapata. Ndio maana nimekuomba wewe unisaidie.
Sawa. Biashara ya kutengeneza hela nzuri kama kwa nini usifanye biashara kama yangu?
Biashara yako mimi nitaiweza wapi? Kila siku majanga. Hapana kwa kweli.
Unaifanya kwa utofauti. Unajua kuna tofauti kubwa sana kwa mtu mwenye mtaji na asiye na mtaji. Kwa mfano unakuwa na mtaji wako, kila kitu simple mama.
Sasa mimi nitawezaje? Simjui yeyote, sipajui popote.
Mimi nipo. Wasiwasi wako nini sasa mama? Nitakusaidia na kukusimamia mpaka pale utakapojisimamia mwenyewe.
Sawa. Acha nifikirie. Na itahitaji kama kiasi gani?
Sijajua unataka kuwekeza kiasi gani. Lakini ukiwa kama milioni 2 hivi au 3 zinatosha kabisa.
Sawa. Ngoja nitafakari. Halafu nitakwambia.
Sawa, hakikisha inakuwa mapema zaidi. Kwa sababu sasa hivi mzigo umekuwa adimu sana. Ukizingatia na masuala ya mameli. Kila siku inapigwa mabomu huko.
Kwani biashara yenu mnafanya kwenye meli au?
Ndio njia rahisi ya kusafirisha mzigo, tofauti na kwenye ndege.
Aya.
Sawa mjasiriamali. Naona unataka kuwekeza sasa. Ingia mzigoni tupige hela. Au unasemaje mama?
Sawa.
Mjomba, tayari nimeshafanikiwa kumlaza kwenye kitanda. Nasubiria maelekezo yako.
Safi sana Zela. Unajua Zela, ukifanikisha hili litakupa heshima kubwa sana. Na unaelewa vizuri kabisa. Sina haja ya kukuelezea katika hili. Heshima kubwa tunayoitafuta ni ile heshima tuliyoipoteza katika familia yetu. Unajua, kuishi kwa Keni wewe kwako ni kama laana. Huwezi kuolewa, huwezi kufanya chochote kile.
Na ndio maana mimi kama mjomba wako napambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba unafanikisha katika hili. Kwa hiyo nitakapokupatia maelekezo, jitahidi usikosee, kwa sababu hii ndio ya mwisho. Umenielewa vizuri? Yaani hii ndio tunaenda kumaliza kila kitu. Fata kila nitakachokwambia.
Sawa mjomba.
Shika. Zela, maelekezo yote nitakupatia kwenye simu. Ikifika saa 6:05 nitakupigia. Hakikisha haulali. Umenielewa?
Nimekuelewa mjomba, lakini ni kweli itafanya kazi?
Zela, umenisahau? Mimi ndo mjomba wako bwana, kiboko ya viboko, mganga kutoka Sumbawanga.
Samahani jamani kwa kuharibia mazungumzo yenu. Rebeka, na maongezi kidogo na anti, naomba tupishie. Samahani, samahani sana anti. Samahani kwanza kwa kuharibia mazungumzo yenu hapa, maana nilikuwa sijui mnazungumza nini au mna mipango gani mtu na mwanani. Lakini pia samahani kama kuna sehemu yoyote ambayo nitakuwa nimewakwaza. Ana amejifungua. Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba amejifungua salama pasipo na dawa ya hospitali wala dawa ya mganga. Na nafikiri ni jambo jema kwetu sisi sote, kwa sababu hata wasiwasi wako wewe anti ilikuwa ni kile tunachoita labda matatizo ya kurithi ambayo ulikuwa unahofia anaweza kumtokea Ana kama ilivyomtokea kwa mama yake.
Hebu samahani, samahani kama nitakukosea, samahani kama nitakukwaza. Hivi ulichofanya unakiona kizuri kweli? Wewe Kivu kumchukua Ana na kumpeleka hospitali bila kuniambia mimi mzazi wake? Haya, labda tuseme umechanganyikiwa. Sawa, umechanganyikiwa. Umempeleka hospitali Ana, amejifungua, umeagiza nguo za mtoto, bado kumbukumbu zako hazijarudi. Mpaka asubuhi mnarudi nyumbani hapa, kumbukumbu zako hazijarudi kwamba Ana yuko hospitali. Ana anatakiwa ahifadhiwe na mimi shangazi yake, mimi ni mzazi wake, lazima nimsaidie. Sasa wewe unakurupuka tu unamchukua Ana eti unampeleka. Kwa nini Kevi unajichukulia maamuzi? Kwa nini? Ana bado yuko mikononi mwetu sisi wazazi wake. Wewe hujamuoa bwana, kwa nini unatufanyia hivi lakini? Kwa ukweli umeniuzi sana baba, umeniuzi sana. Yaani kama nitakukosea unisamee, lakini acha niongee tu ukweli. Umeniboa. Haya, amueni wenyewe. Maana nyinyi vijana siku hizi ndio hivyo hivyo mtakavyoamua ndio basi amueni, tutafanyaje? Tutawasikiliza.
Na ndio maana nimetanguliza samahani shangazi. Nimeomba samahani. Pia sitamani hili jambo tulifanye liwe kubwa sana. Haina sababu yoyote ya msingi. Hata yaliyotokea yana sababu ya kutokea. Mimi pia naweza nikaelezea sababu za hayo kutokea, ila kwa nini tufike huko shangazi? Itakuwa sio jambo la busara kuanza kuzozana hapa na kubishana. Kwa nini ulimpeleka hospitali? Kwa nini hujampeleka hospitali? Kwa nini ulikuwepo? Kwa nini ukuwepo? Tayari tuliokuwa tunalitaka litokee limeshatokea na Mungu katusaidia, limepita salama. Sasa hatuna sababu yote ya kuibua malumbano ambayo yatampeleka Ana kwenye stress zisizo na msingi wowote.
Tumuache Ana alikave salama. Sasa hivi anahitaji kulikava. Tumuache alikave salama. Wewe kama shangazi sasa, participate kama shangazi, mwanao ndio hivyo kashajifungua, yupo ndani. Msaidie yale anayopaswa kusaidiwa, maisha mengine yaendelee.
Nimekusikia.
Sawa, na nashukuru kwa kunisikia shangazi. Natumai pia umenielewa lakini. Basi acha mimi niende ndani nikambembeleze bembeleze mtoto. Si unajua tena mambo ya kuwa baba. Na experience vitu vipya. Haya bana. Kama kuna tatizo lolote mtaniita tu, kwa maana sauti za mtoto naweza nikawa siwasikii. Mtoto analia alia nikambembeleze. Mtoto analia.
Kama mtoto, wewe ndio wa kwanza kuzaa. Pengine mtoto mwenyewe umepigwa, nenda huko. Mababa wa bandia kibao. Usoka mnyonge. Na usije ukafanana na marehemu babu yake huyu. Mbona mbishi? Mtoto gani mbishi namna hii? Mimi ananiuzi kweli, basi tu anijue.
Moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
Ulikuwa wapi wewe? Eh? James, una shida gani lakini? Na huyo Eva wako yuko wapi? Jana umerudi hapa unalia. Na kuuliza shida nini husemi kitu. Haya, leo asubuhi asubuhi umeondoka. Unarudi upo kwenye hiyo hali. Una shida gani?
Shida ni nini James? Sasa hivi maisha yako yanaonekana mazuri sana baada ya kutukimbia kitaani.
Niliamua tu kupambana bwana, si unajua tena.
Yaani ukaamua kutuama hata baada ya kuchora tattoo.
Unajua huu ni ukumbusho sehemu niliyotoka. Siwezi kuisahau. Kwa hiyo naweka nembo kabisa. Sasa bwana tuachane nayo. Bana, mimi kuna mtu kanizingua. Huyu mtu anajifanya analijua jiji kuliko hata mimi. Sasa nataka mtu huyu apatikane haraka sana iwezekanavyo. Waambie na washikaji waingie kazini.
Unajua kuwa anatakiwa kutulipa.
Hilo kwangu ni swala dogo sana. Kuwalipa hamna shida. Inatoa. Okay. Ngapi? Nimekutumia hicho kiwango cha pesa pamoja na picha yake. Inaonekana ni mtu wa kujirusha sana. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kumpata.
Ni mwanamke. Unaingiaje kingi ndugu yangu? Hivi viumbe haviaminiki kabisa. Hasa ile linaonekana ni gari lililokosa breki.
Nimekuita ufanye kazi na sio kunisomesha darasa.
Basi James, tusikwazane. Jina lake nani?
Mimi simjui kwa maana alinitajia jina la uongo. Vipi? Kwani picha haitoshi?
Poa, haina noma. Leo siku naingia kazini.
Nataka apatikane kwa haraka sana. Waambie vijana waingie kila baa, hasa mitaa ya Sinza na Tabata. Hiyo ndio mitaa yao.
Halo James, tumezunguka kila mahali hatujampata. Sijui amejificha wapi mwanamke.
Haya majanga kweli. Usiniambie kwamba Eva kamkimbia huyo.
Sijui anafanya nini kajifungia huko ndani. Atajua mwenyewe bwana. Nilimwambia yule mwanamke hafai, ni muongo. Lakini akahisi mimi labda namuonea gere. Mimi kumuonea wivu mimi yeye. Mungu wangu, umefanya nini James? James! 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 Vipi dokta? Amepatwa na nini?
Wewe ni mke wake.
Ndio.
Inaonekana mume wako alikunywa dawa nyingi sana na kutaka kujiua.
Alitaka kujiua?
Ndiyo, lakini tumefanikiwa kuflash.
Asante sana daktari. Mpaka lini sasa atakuwa sawa? Maana naona amelala tu.
Hataamka. Lakini dada, jaribio lolote la mtu kutaka kujiua ni kosa kisheria, na tayari nimeshawapigia simu polisi, wako njiani wanakuja.
Siwezi kwenda jela tena, siwezi. Mimi naondoka, atajijua mwenyewe.
Eva, Suzi, usiondoke. Eva, Suzi, usiondoke.
James. James, tulia sasa. Tulia, tulia. Tulia.
Usiondoke.
Tulia nimuite dokta.
Eva, dada, usiondoke.
Tulia sasa.
Suzi, usiondoke.
Dokta!
Usiondoke.
Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama.